Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Atukuke Mola ulimwengu na msifu na mtukuza Allah subhanahu wa ta'ala. Mwenyezi Mungu ni mmoja na ndiyo imani ya Muislamu. Muhammad mtoto wa Abdillah ni mja wake Allah pia mjumbe wake. Amani na salama zimimikie Rasulullah sallallahu alayhi wasallama. Fakama la yakhfa ala sharifi ilmikum, kama jinsi mlivyoona ndugu zangu Waislamu, tulitanguliza sunna kwa sababu sunna huwa alislam, sunna ndiyo Uislamu. Ndiyo maana tumechanga ili tupate ridha zake Allah subhanahu wa ta'ala. Mwenyezi Mungu anasema katika hadithi al-Qudsi, inna Allaha yuhibbu an tu'ta rukhasuhu, Mwenyezi Mungu anapenda jinsi anakupeni ruhusa zake mzitekeleze kama jinsi mnavyotekeleza faradhi zake. Kwa hiyo tumetekeleza sunna ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mwenyezi Mungu atufishe katika sunna na atupe mwisho mwema, kuluna jamia, sote kwa jumla. Ndugu zangu, tunaingia katika darsa la tatu katika kitabu Sharhu Sunna lilimami Al-Barbahari. Waislamu watukufu, tunapozungumzia habari za sunna tunakuwa tuko tunazungumzia Uislamu, kwa sababu yapo makundi mengi ambayo yako katika mitandao na hapa kwetu Burundi yanakuja kuonesha kuwa watu sunna haina maana, haina chochote katika Uislamu, na ilhali hakuna Uislamu bila sunna wala hakuna sunna bila Uislamu. Ndio maana mnasikia tunasali rakaa 4, sala alfajiri 2. Yote haya hakuna hata fasi moja Mungu alisema msali swala ya alfajiri rakaa 2, hata fasi moja. Vyote hivi alivisema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na Allah subhanahu wa ta'ala ndio alimwambia afanye hivyo na akamwezesha kuwa na huyo uwezo wa kusema hilo. Kwa ndugu zangu Waislamu, ndio maana leo tunajifunza sunna. Iqra ayuha alqari,
نبدأ بقول المؤلف.
hiyo kauli almuallif.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم اغفر لنا ولمشايخنا والمسلمين والحاضرين أجمعين.
Amin, amin.
قال المؤلف رحمه الله: والأساس الذي تبنى عليه الجماعة هم أصحاب محمد صلى الله عليه وسلم رحمهم الله أجمعين، وهم أهل السنة والجماعة، فمن لم يأخذ عنهم فقد ضل وابتدع، وكل بدعة ضلالة، وضلالة وأهلها في النار.
Sallallahu alaihi wasallam. Barakallahu fikum. Waislamu watukufu, tunasoma maneno mazuri katika kitabu chetu hichi, karatasi ya 19, maneno ambayo ya mtunzi wa kitabu ambaye ni Imamu Al-Barbahari. Wanasema qala al-muallif rahimahullah, mtunzi wa hichi kitabu amesema, al-muallif huwa sahibul kitab, ndo mwenye hichi kitabu anasema al-asas, asas ni misingi. Kitu kama hakina misingi hakina nguvu ya kuweza kudumu, na ndio maana Uislamu una misingi yake. Uislamu una misingi yake na pia una amuduhu, na nguzo ambazo unasimamia Uislamu. Zikikosekana utakuwa hauna Uislamu. Zikikosekana utakuwa hauna Uislamu. Kuna nguzo na nguzo zina asas, zinasimamia kwenye nini? Kwenye fondation. Asasul Islam al-ikhlas. Fondation ya Uislamu ni ikhlas, ndio tauhidi mnaisikia. Kama hakuna tauhidi hata huyo Uislamu hautakuwa nao. Watu wanaweza wakawa na shahada, wanaweza kuwa na swala na nini na nini, lakini hivi vyote ambavyo mnavisikia hawavifanyi kwa sababu Mungu alisema, wanavifanya kwa sababu wameishi katika jamii ya Kiislamu. Wameishi katika jamii ya Kiislamu. Ndio maana kuna watu wapo hapa Burundi, wakifika nchi jirani au nchi za nje ambapo macho ya watu hayawaoni au hawatambuliki kule, wanafanya vitu hata Firauni hajawahi fanya, kwa sababu walikosa asas. Walikosa nini? Asas. Asas ni nini? Ndiyo tauhidi. Tauhidi ni nini? Ndiyo ikhlas. Ibilisi wakati anafanya mahojiano na Allah subhanahu wa ta'ala, Mwenyezi Mungu alimwambia ondoka tena na kulani. Alimwambia neno, alimwambia Allah subhanahu wa ta'ala, Allah anzurni ila yaumi yub'athun, niwezeshe nipate umri mpaka siku watafufuliwa. Mwenyezi Mungu akamwambia hapana, ila yaumi alwaqti alma'lum, siku ambayo utakufa mie ndio naijua, siku yako ni maalumu, mimi ndio naijua. Akajua kuwa Mwenyezi Mungu amempa umri mrefu. Kitu alikisema, alikizungumza, alisema la ghuyannahum ajmain illa ibadaka minhumul mukhlasin, nitawapoteza wote kwa jumla, lakini watakao nishinda ni waja wako wanaofanya kitu kwa sababu yako, wanaofanya kitu kwa sababu yako.
Hapa ndipo tofauti inaanza. Kutenda mtatenda, kusimamisha ibada mtazisimamisha, lakini za nani? Ni kwa sababu tu mko katika jamii ambayo adhana zinasikika? Ni kwa sababu tu mko katika jamii ambazo mlizaliwa nyie ni Waislamu? Kama ndiyo hivyo, lam talbathu, hamtachukua muda, mtafanya nini? Mtachoka, mtaacha. Ndio maana nasikia watu tunaishi nao hapa, wakienda nchi za nje, mbona sio ule ambaye tulikuwa naye hapa? Kisha badilika tamaman. Kilichombadili ni kitu gani? Makan hunaka asas, hapakuwa nini asasi, yani fondasio ilikuwa haiko sawa au haikuwepo ala al-itlaq moja kwa moja. Kwa hiyo hapa mtunzi wa kitabu anasema wal asasu alladhi tubna alayhi aljamaa, msingi ambao jamaa inajengekea iko. Tunapozungumza jamaa, kumbukeni hata mtu mmoja anaweza kuwa jamaa, hata mtu mmoja anaweza kuwa jamaa, lakini an yakuna ala alhaqi, awe katika haki, awe kwa sababu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kana Ibrahimu umma, kana Ibrahimu umma, Ibrahimu alikuwa ni umma, alikuwa ni jamaa. Kwa nini? Alikuwa ala tauhidi, tauhidi ya Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Mtu mmoja anaweza akabadili mambo mengi akiwa katika haki, mmoja tu. Na nyote mnafahamu hata siasa zinafahamika, mtu akiwa na msimamo mzuri anaweza akaondoka, lakini fikra zake zisiondoki. Qad mata qaumun wama matat fadailuhum wa asha qaumun wa hum fi nnasi amwatu. Watu wameshakufa lakini fikra zao hazijakufa na ubora wao, na wakutadhani wako na sisi wanaishi, kwa sababu walikuwa bora na walikuwa katika haki, walizungumza haki, wakawa na fikra ambazo hazina mwisho, lakini wao waliondoka tayari na tulisha wapoteza, lakini fikra tunazo, tunaishi nazo. Kwa hiyo msingi wa jamaa alladhina hadha sha'nuhum, hili ndo lengo lao. Msingi huyu, msingi wa mtu kuwa na jamaa, ili ujiwezeshe ujue njia sahihi na ubaki katika hiyo njia na uishi katika jamaa. Uko mtu mmoja, lakini wewe ni unajiona kuwa mko wengi, moja kabisa. Lazima ujue sahabu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, maswahaba Waislam, maswahaba huwa alhukmu, humul hukmu alfaisali, ndiyo hukmu ambayo inatutofautisha sisi na wengine. Waislamu, nataka nikwambieni kitu kimoja mnielewe. Kila mtu atakupa vyote, kila mtu atakupa mapesa, kila mtu atakuwezesha kukupa yote ambaye anaweza akakupa, hata binti yake ambaye anampenda, lakini wallahi hakuna hata siku moja mtu atakupaga baba yake. Hakuna hata siku moja mtu atakupa. Kila mtu ana baba yake hapa. Baba yangu Juma, hata nikupende siwezi nikasema wewe ni mtoto wa baba yangu. Laisa alkiramu binahilika abahum hatta turadda ila alatiyati tutalu. Kila mtu anarejeshwa kwa baba yake. Kwa nini? Kwa sababu baba yako ndio asluk, yani ili ujulikane wewe lazima tumjue kwanza baba yako. Ni mtoto wa fulani. Ukishajulikana ni mtoto wa fulani, hapa ndipo watu wanakupa kima, wanakupa thamani, kwa sababu wewe ni mtoto wa nani? Wa fulani. Leo hao maswahaba ndio baba zetu katika itikadi. Wao ndio wali baina ya mtume na sisi, wako katikati. Ukiwavunja, matokeo tunamwamini nani sasa? Yale mafunzo ya mtume yanafika? Hayafiki, kwa sababu connection network imeshakatika. Ikikatika, mtu kuufikia Uislamu kuondoa ni mara moja. Ndio maana unasikia watu wengi, makundi yote ya bid'a, la yaltafituna ila sahaba, hawawezi wakazungumzia maswahaba. Na hawa ndio ambao Mwenyezi Mungu alitutaka sisi tuwafate. Tukiwafata tutafika kwa nani? Kwa Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Ndio hao maswahaba ambao mnasikia. Kwa hiyo mtu ili aishi kwenye jamaa asipelekwi maadraji riyah, na upepo, maana ulimwengu unajawa na upepo mwingi. Kuna upepo wa mapesa, kuna upepo, mambo ni mengi mno, mambo sio madogo, ni mengi. Haya ambayo mnayaona yanayokuja ni makubwa zaidi. Kuna kundi linaitwa wale Ashaira, linaongozwa na maktabi ya Muhammad Sadis, au ni Ashaira. Wako wanakuja, wana pesa kama wenda wazimu hapa, wana mapesa, wanagawa mapesa kweli kweli. Na nisikia vizuri, hawa nao wana malengo. Malengo ni yapi? Ni hii dini, nailu fi dini, kugonga katika dini na kukupotosha katika itikadi. Yani yapo makundi mengi mno yanakuja. Sasa ili we ubaki katika asasi, lazima ujue mimi nitamfuata nani.
Ukishajua utamfuata nani, lazima kila watu wana leader. Hata nchi mnazisikia zinakuaga na watu wanaitwa leader. Wale wa leader ndo wanakuwa kama mataa. Ndio maana mnasikia kila siku, ikifikia siku wanatuletea maneno yao, wanatuletea sisi. Kama sisi tuna wale ambao maswabihu duja ndo mataa yetu, walipita wakaona, walijua mtume alifanya hivi akafanya hivi akafanya hivi, na mtume akawaambia jamani, ili muweze chukueni kwa hawa, mkichukua kwa hawa lan tadillu ba'di, hamtapotea. Ndio maana aliwaambia wa alaikum bisunnati ay ilzamu ismu fi'li al-amr, lazimieni na sunna, mwenendo wangu wa sunnat al-khulafai ar-rashidin, na makhalifa ar-rashidin al-mahdiyin, hawa ambao wako nyuma yangu. Ukishajua, ukishafuata yale ambayo waliofanya, matokeo utajua mtume wapi alikanyaga, kipi alikisema, bi abi anta wa ummi ya Rasulullah. Kwa hiyo ashabu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, masahaba wa mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, waman jaa ba'dahum min at-tabi'in, na wale ambao walikuja baada ya maswahaba, yani watoto wa maswahaba. Kuna mtume alikuja akapata maswahaba, alipopata maswahaba akaondoka, alipoondoka wakaja watu baada ya maswahaba. Na mtume alishasema, jamani, nataka nikwambieni watu bora au nyakati bora ni nyakati zangu mimi na za baada yake na za baada yake. Khairul quruni qarni, watu bora ni hawa ambao ninao mimi, kisha maswahaba, kisha baada ya hao. Ina maana hakuna mitume, manabii, hao ni wengine. Baada ya hao ni maswahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Hakuna mtu analingana na hao watu. Hawa ndio waliweza kufikisha dini bara zote za ulimwengu, walifikisha, wala hawakujali, walikwenda wakafikisha. Ndio maana unasikia mtume tu alikufa, tafarraqu fil amsar, walikwenda wakafika mpaka Antakia, walikwenda wakafika Afrika, walikwenda wakafika kila nafasi. Sisi tulikuwa nani? Sisi tulikuwa nani? Billahi alaikum, hatukuwa kitu chochote. Hawa misionari mnaosikia walifika baada ya wao kufika, walifika baada ya wao kufanya nini? Kufika, wakafunza watu dini, ndio tumekuwa watu. Tizama leo hatuna vingi, lakini tunafanya nini? Tunaishi kama watu. Lakini kuna watu wana kila kitu, wallahi hawana amani na wako na atawati minal amwali, mapesa mengi mno, lakini kila siku nafsi haina amani, itakuwaje, itakuwa hivi, itakuwa hivi. Lakini sisi kama sisi tunajua riziki yetu Mwenyezi Mungu takallafa bihi, yeye ndio amesema nimeihifadhi riziki yenu, Allah subhanahu wa ta'ala. Walikuja baada yao watu wengi, watu wazuri ambao mtume aliashiria ni watu wazuri, wanaitwa tabiini. Na hawa watu kauli zao zina nafasi katika dini, zina nafasi katika dini. Mmoja katika tabiin Muhammad ibn Sirin, huyu ni msomi mkubwa na ana mafunzo mengi, mpaka Anas ibn Malik ambaye ni sahaba katika maswahaba wa mwisho wa mwisho kutoka duniani, wakati anataka kufa alisema nikifa yughasiluni, anioshe Muhammad ibn Sirin. Huyu Muhammad ibn Sirin kwa nini? Kwa sababu anajua nafasi yake katika nini? Katika dini. Anajua elimu yake na uwezo wake, anajua salahu qalbi. Na yeye ndo alituambia maneno, inna hadha lilma din, jamani, hii elimu ni dini, tizameni wapi mtaichukua. Watu wote wanasema qala Allah qala Allah, lakini wallahi kila mwenye kusema Mungu alisema, na nafsi lazima iwe pawe connection ya maneno na nafsi. Unaweza ukasema Mungu alisema, una makubwa, kuna siku tu utatambulika, huyu jamaa ndo ule ambaye alikuwa anatuambia Mungu alisema. Kuna watu wanasema qala Allah wa hum yudakhinun, wanavuta sigara. Kuna watu wanasema qala Allah yaznun, wanazini. Kuna watu wanasema qala Allah yakuluna amwala nas bil batil, wanakula mali za watu kwa batil. Kuna watu wanasema qala Allah, wamefungua maruqya ya uongo. Kuna watu wanasema qala Allah, na wote hao wanasema tunatoa kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini salahul qalbi, kuwa na roho ambayo iko mbali na hayo yote, ina salah, ina amani, imenyooka hii roho, ni kitu ambacho kitakuja kutarjamiwa, kutafsiriwa na neno lako qala Allah. Kwa ndugu zangu Waislam, wa atba tabiin, na wale waliowafata matabiin, yani wajukuu wa maswahaba, maswahaba, matabii, kisha wanafata wajukuu wa maswahaba wanaitwa atba tabiin. Hawa watu wana nafasi kubwa katika dini.
Hawa watu wana nafasi kubwa katika dini. Ningependa kuambia kwanza, kuwafahamisha Waislamu, matabiin ni watu na wanakuja baada yao atba tabiin, wao na wao pia wana umuhimu katika dini, kwa sababu walipokea kwa wale ambao walipokea kwa maswahaba wa Mtume Muhammadun sallallahu alayhi wasallam. Wakasema walqurunu almufaddala haulai humul jamaa, karne bora, karne bora, karne alqarnu, karne ni miaka 100, ni miaka 100, miaka 100 zikiwa miaka ikiwa imeondoka, yani miaka 100 ikiondoka panakuja mingine miaka 100. Hizi ni qurunul mufaddala, ndiyo nyakati bora zilizopatikana katika dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na watu bora waliopatikana walikuwa katika hizi qurunul mufaddala. Wanasema waman iqtada bihim min almutaakhirin, na watu ambao watawafuata hao katika mutaakhirin, watu ambao watawafuata hao katika waliochelewa. Ndo sisi tulichelewa, tunafuatana. Huwezi ukasema utafata kitabu ufate na sunna, lakini ufahamu utautoa wapi? Lazima mwalimu awe alikufunza nani sana. Lazima tuwe na walimu. Sio kila mtu anaweza kuwa mwalimu. Kuna walimu waliotufikishia, waliodiriki. Mtume alisema aya ilimteremkia usiku, aya ilimteremkia jioni, aya ilimteremkia kadha wa kadha. Acha nitoe mfano tu wa aya moja ambayo hii aya sidhani kuwa kuna Muislamu haijui. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alisema, ya ladhina amanu in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu, enyi mliomwamini Allah, zikikujieni habari mfanyeni nini? Hii aya kila Muislamu anaijua, mbainishe, sio hivyo? Mbainishe hii aya. Sababu nuzul iliteremka kwa mtu alislimu, alivyoslimu akakaa pale kwa Mtume, Mtume akawatuma bathu lijibayati zaka, akawatuma waende wakusanye zaka, kila mtu na kwao. Yani kama uko mtu wa Ngozi kwenda kwenu ukakusanye zaka ulete, kama uko mtu wa Makamba kwenda kwenu ukusanye zaka ulete, wa sijui wapi Bujumbura kakusanye zaka kwenu ulete, mzilete hapa. Kila mtu akaenda kwao. Sasa huyu naye akatumwa, Alwalid ibn Utba akatumwa. Alipotumwa anafika mpakani, anataka kwenda kwao, akakumbuka mimi niliuaga mtu. Unaona tatizo penye lilaanza, mimi niliua mtu kule na nikienda wataniua tu. Arabu hawagi na mambo eti ya kukaa eti uliua eti vitaishaga, abadan. Ni masala ya wakati, lazima na we ufe. Na hichi ni kitendo kizuri. Sasa unauya nini watu? Ule jamaa kamua mwenzake huko, lakini ajawa Muislamu. Sasa amekuwa Muislamu, Mtume anamtuma kakusanye zaka. Matokeo anatizama, nikienda ndo sirudi, wataniua, nifanyeje? Akakaa anajifikiria, akarudi kwa Mtume akamwambia, ya Rasulullah, inna qauman ba'athani ilayhim manau zaka, watu ambao umenituma kwao wamekataa kutoa zaka, na nakwambia kuwa wameshakuwa wameritadi au sio tena Waislamu. Mtume akatoka akaingia ndani, kakasirika, shtata ghadaban, anaenda kuandaa kuvaa nguo za vita, watu wanasubiri atoe amri. Alipofika ndani akachukua muda, anatoka, lakini jasho zilikuwa zinamtoka. Ibn Abbas anasema falimtu annahu kana yuha ilayhi, nikajua kama amepata wahi. Mtume ndo akasema, ya alladhina amanu in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu, mliomuamini Allah, zikikujieni habari bainisheni. Kisha Mungu akasema antusibu qauman bijahala, mtawaua watu na ilhali hamjui, fatusbihu ala ma fa'altum nadimin, kisha mkajutia kwa yale ambayo mliyafanya. Mnaona kama mtume alitaka kutoka aende kufanya kuwapiga vita, huku Mwenyezi Mungu akamwambia hapana, habari za ukweli ni kadha wa kadha wa kadha. Mmesikia? Nataka niwaulize, mtume lile tokeo lilikuwa, kisha aya imeteremka yamekwisha, aliyotuhadisia ile tokeo ni nani? Sahaba. Tungelijuaje? Mnaona kama haiwezekani tujue sheria isipokuwa tupitie ufahamu wale wale masahaba wa Mtume Muhammad. Haiwezekani kama mnatawadha. Nani alimuona mtume anatawadha? Nani alimuona katika sisi? Nani alikuwa wakati anasema mtawadhe kadha wa kadha wa kadha? Nani alikuwa? Tulipata wapi? Sahaba. Mmeswali rakaa tatu magharibi, nani alimuona mtume anasali rakaa tatu katika sisi?
Sisi tumepokea kwa nani? Kwa maswahaba. Mtu anataka avunje ile connection, ile network ivunje, ikivunjika matokeo tutakuwa si tena Waislamu, si tena Waislamu. Kwa ndugu zangu Waislamu, hapa ndipo ikaonekana lazima tufate hao watu na kurunul mufaddala ambazo ni karne zilizotangulia na wengine. Kisha akasema mtunzi wa kitabu, sisi na wenye kuwafuata hao, sisi tuliochelewa ndo wale ambao tunawafuata hao, na sisi tunakuwa katika jamaa. Lakini kwa nini tuwe katika jamaa? Misingi yetu tulisimamia kwa wale ambao ni waliotutangulia maswahaba na matabi na tabi tabiin ambazo ni qurunu almufaddala. Kisha mtunzi wa kitabu akasema hao haula humul jamaatu alladhina yajibu ala almuslimi an yakuna ma'ahum, hao ndio jamaa, ndio jamaa Muislamu inafaa kuwa nao, Muislamu inafaa kuwa nao. Wewe huwezi kuwa hauna reference katika lugha zenu. Sasa hivi wakikuuliza huyu wewe unafuata gani, utamwambia utafuata na lazima uwe na reference kitabu na sunna. Lakini hichi kitabu wakati kinateremka mimi nilikuwa sikuwa alo walokuwa ndo ananihadisia bana, mimi siku fulani ilikuwa kadha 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 kadha. Hivyo ndivyo ilivyo. Sasa huyu ambaye ananihadisia wewe unasema kwa hapana, sitaki. Sasa tupokee kwa nani? Ina maana unataka kufikia kwenye malengo yako ambayo sio mazuri. Walau nalahu ma nalahu min aladha, lazima tuambatane na hao watu hata kama tutapata kile ambacho kitatupata katika maudhi. Maana ukiwa unafata njia za maswahaba, wallahi lan taslam min aqwali nas, hautosalimika katika ndimi za watu. Idha kunta haliman wasafuka bi annaka ajis, wa idha kunta kariman wasafuka bi annaka musrif, wa idha kunta afuwan wasafuka bi annaka dhaif. Ukiwa mpole shida hana nguvu, ukiwa unatoa anajionesha, ukiula vizuri anatutambia, ukila daga amepigika, ukiumwa ndo tayari ule ugonjwa umemshika. Yani ndo hivyo walimwengu. Kwa nini? Alal haqi, umesimama katika nini? Katika haki. Ndio maana nataka niwaulize siku moja, mwetafuteni katika watu wa bida wote, mlishagasikia wanasema, mwetafuteni tu mtu ambaye mnajisikia anafanyaga ushirikina nini, mlishasikia wanamsema kusema mitihani inawapataga wale wa ashabul haq, lazima ikupate, uviache wewe una ni nani mpaka ufikie kusema hilo neno. Watu wako kwenye habari za dunia, dunia yao wanakusanya. Wewe sasa sema haki uone. Umeelewa vizuri? Sema haki uone. Kwa hiyo lazima adhia itakupata. Kisha wa mina tahdid, hata vitisho watu watavipata. Wa mina tayir, na hata kuaibishwa, inawezekana ukapata kuaibishwa. Wa mina tahajjum, kupata maneno maalfadhu nabia. Atahajjum huwa alfadhu nabia, maneno makali makali. Kuna mtu anakupiga neno, unaweza hata ukienda Maka kuoga Zamzam unashindwa kuliondoa hilo neno. Aliliwazaje? Alilifikiriaje hilo neno? Kwa hiyo alfadhu nabia huwa tahajjum. Yasbiru ala hadha, lazima usubiri kwa hayo, lazima usubiri kwa hayo ukiwa unasema haki. Wallahi law sahaba al-insanu Jibrila lam yaslam min qala wa min qila, binadamu hata awe rafiki wa Jibril hata salimika kwenye mazungumzo, kusemwa, ilisemwa, alisema. Qalu fi llahi aqwalun mudabbajatan tutla hina yunazzalu alquran yurattalu alquran tartila. Walisema wakamwambia Mungu maneno makali sana, wakamtupia Mungu. Qur'ani kila siku inazungumza. Walimwambia Mungu eti ni maskini wa Bani Israil, inna Allaha faqirun wa nahnu aghniya. Walisema kuwa Mwenyezi Mungu ni fakir na wao ndo matajiri. Walimwambia Mwenyezi Mungu yuko na mwanamke. Wefikiria mpaka wanasema Mungu yuko na mwanamke. Swahiba walimpa eti yuko na mwanamke. Swahiba tena sio ndoa, swahiba ni mwanamke wa nje. Unaona matatizo ya walimwengu. Sasa itakuwa sisi binadamu ni kawaida, ukiwa katika haki yazungumze kama haya. Kwa hiyo sasa utajulikana vipi? Tasbir, lazima usubiri. Walsabru fi lugha huwa alhabsu. Habsu ni kufunga, kuziwia kitu. Umefunga kitu, umefunga upepo, sawa, Upepo unapofunga, kuna wakati upepo unajaa, lazima ufunge, ujiziwie. Huwa alhabsu, asabru fi lugha huwa alhabsu. Subira na subiri na shubiri binaitwaga mkiarabu, subira inaitwa sabru, shubiri inaitwa sibru. Mnasikia vizuri? Lakini vyote asluhuma mushtaqun wahid, vyote vinatoka kwenye asili moja. Kwa nini shubiri na ni chungu? Hata subira ni chungu. Fasabra li amri llahi in hana yaumuna wa laysa li amrin hammahu Allahu madfau. Huyu ni mwanamke aliolewa na mwanamume, lakini mwanamke alikuwa msomi, akamwambia mume wake fasabra li amri llahi in hana yaumuna, subiri katika jambo la Mwenyezi Mungu kama Mwenyezi Mungu atakadiria litokee. Walaysa li amrin hammahu Allahu madfau, kila jambo ambalo Mwenyezi Mungu alilikusudia litokee lazima litokee. Anamwambia mume wake. Nasikia mwanamke msomi, ndio kio msomi, ujue mlango wa kutokea kwake ni mgumu. Ni vizuri muoe wasomi, lakini mjiandae. Anamwambia mume wake, sikiliza, mimi naanza siku yangu ya kwanza na wewe, lakini usubiri kwa jambo ambalo nitakuwa nimekukosea. Mambo ambayo nimekukosea yote yameandikwa huko katika malakuti. Mnasikia? Mwanamume akatizama akasema, sasa mwanamke itakuwaje ya maisha, akinikosea ananipeleka kule. Akasema neno saasbiru lilmaqduri, ya Mungu amekadiria. Wa alamu anna sabra murru almadhaiqi, lakini subira ina ladha chungu. Anamrudisha huko huko, kisha akamwambia, ili na mimi usiniingizi katika kosa, la taktulini bisududi wa bilqila famithluki ya Laila yariqu wa yarhamu, usinipi kisogo, yani hata tukigombana usikatai kunizungumzisha, na mimi naona mke wangu una roho yenye huruma. Hawa ni watu wawili walioana, wote walikuwa ni wasomi. Kwa hiyo subira maana yake nini? Ni kuziwia. Subira maana yake nini? Kuziwia. Wanasema katika maneno yao, katala fulanu sabru, fulani alimuua kwa subira. Yani maana yake nini? Habasa hatta qatal, alifunga mpaka akafanya nini? Akamuua. Kwa nini? Kwa subira. Kuna mtu kukaa kwako kimya kuna muumiza kweli kweli, unapita unamtizama, unarudi, unamtizama, unarudi kadha, unarudi kadha, mpaka anatamani, mpaka anatamani. Wajaani, kuna siku nilijua na kesi kutoka Uvira, Kongo. Kesi ilihama ikaja, wakaja tahdidan, wanakuja wakanichukua mzima mzima, tunakwenda tunakwenda, vyote uache, tutakupa vyote. Wakongomani mashallah, Mwenyezi Mungu awajalie. Wakanichukua wakanipeleka. Kesi ya familia, mnajua ilikuwa ni aje hiyo kesi. Wallahi, mas'alatu sabr adhima jiddan, yani maswali ya subira ni makubwa sana. Alimkuta mke wake na mfanyakazi ndani. Mwenyezi Mungu atukinge na hayo. Akamkuta ndani kwake chumbani, kitandani. Alipomuona akamtizama mke wake. Alipomtazama mke wake, yani sio mfanyakazi wa, ni mfanyakazi wa tajiri. Au vijana ambao wanafanyaga kazi za kupeleka nini na nini. Basi alivyomkuta kwa ile hali akakaa, ule kijana akatoka anakimbia kama kawaida. Mwenye nyumba akamtizama akamwambia, kama atak, katika lugha zao, amekupa ngapi? Naambie nitafika na kusamehe. Naambie tu pesa alikupa nitafika na kusamehe. Akamwambia, akamjitahidi kuzungumza na mke wake, kama unataka nikusamehe niambie kama atak, alikupa ngapi? Mwanamke akasema basi acha niseme. Akasema alinipa $20. Umeelewa vizuri? Akamwambia hamna shida. Wakaanza maisha yao ya kawaida. Kila siku akitoka yumfiq alayha, anampa rasio yake, kisha anaweka $20 pembeni. Umesikia vizuri? Kila siku yaumiyan, akitaka kutoka anaweka pesa yake, anaacha na $20 pembeni. Usbuan kamilan, yani siku saba anaacha $20. Lakini akirudi anaikuta, haitazam, la yaltafitu ilayhi, mpaka sikia saba, farrat hariba, ule mwanamke akakimbia, siwezi nikaishi, huyu ataniua tu. Alivyofika kwao akamwambia, kwa nini umekuja? Kongo hapanaga kuachika, ukioa umeoa, umekuja kwa nini? Utatwambia, utatwambia, utatwambia. Mwanamke hasemi. Basi walivyofika kwenye mkutano, wakamwita ule mwanamume ukweni. Sasa wanakaa, huyu mke wako yuko hapa, inakuwa siku ya pili anakaa, tuambie kuna tatizo gani? Alivyotaka kusema akatoa $20. Mama akafika anakimbia, akafika anakimbia.
Sasa kwa nini umetoa ndo hii pesa wakati unaitoa ndio anakimbia? Le, kwa nini? Kaambia muulizeni. Alikataa kujibu. Walivyomng'ang'ania mwanaume ndo akamwambia habari za kisa. Basi wakataka wajue masala dini inazungumza vipi katika hili swala. Wakanu muslimin, walikuwa Waislamu. Shufu sabr, tizameni subira gisi inamua mtu. Alikataa kukaa kwenye kikao. Tatizo nini mnafikiri? Kikao walikuwa kanat muhayaatan, alikuwa yuko tayari kuzungumza mazungumzo, lakini kuchomoa tu ile pesa akasimama, hakurudi tena. Walijitahidi kumbembeleza, alikataa kuingia kwenye kikao. Masala tu sabri ni masala makubwa sana. Kwa hiyo subira, habsu nafsi ala taani, kuifunga nafsi katika kumtii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wajtinabu maasi, na kuwa mbali na maasi, wa adamu tasakhut ala qada'illah, na mtu kutoku kuchukizwa na kadari ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mungu akipanga jambo litakuwa. Ametukadiria tuishi na haya maisha yetu ni qadar min Allah tabaraka wa Ta'ala. Amekukadiria wewe utazaliwa kitabi khalqi makadara ya khalqi ya kuumba, ndo jinsi alikutaka uumbwe hivyo hivyo. Wewe hata ujitake uwe sijui mrefu, kisha kadiria wewe ndo hivyo hivyo nimekuumba. Nimekadiria uumbwe hivyo hivyo mweusi, unataka kuwa mweupe. Qadar min Allah, qadar ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Amekukadiria mrefu, Mungu ndo akakupa. Dhalika fadlullah yutihi man yasha. Hakuna mtu ambaye ana uwezo wa kubadili hayo mambo. Kwa hiyo mtu kujua qadari ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Qala Nawawi rahimahullah, Nawawi alizungumza kuhusu hili jambo la atba, mtakuja kuona ili neno wakati tutakuja kulisherehesha insha Allah. Kwa hiyo kusubiri maana yake ndiyo hiyo. Na subira ni katika ibada tatu Mungu akutajaga ujira wake. Aliacha ujira wake kwake kwa sababu ya ibada ni kubwa, sio kila mtu anaiweza. Saumu alisema kullu amali ibn adama lahu illa sawm fa innahu li wa ana bihi, kila ibada ya binadamu, kila kitendo cha binadamu ni chake isipokuwa saumu. Hiyo saumu mimi ndo najua jinsi nitakavyoilipa. Hiyo ni ibada ya kwanza. Ibada ya pili kumsamehe mtu, faman afa wa aslaha fajruhu ala Allah. Ukimsamehe mtu sawa, ujira wake uko kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. La tatu ni sabru, ukisubiri ujira wake uko kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kuna wakati mtu anakutizama, unamtizama, huyu ndio mimi wakuniaibisha hivi, lakini tasbir na ujira wake uko kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Innama yuwaffa sabiruna ajrahum bighairi hisab, hakika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anawapa ujira wao wale ambao waliosubiri bila hisabu. Kwa hiyo mtunzi wa kitabu akawa amesema yatahammal madama annahu ala alhaq, lazima utahammal, yani kubeba huyu uzito madama uko kwenye haki. Wallahi, siku yoyote ile ukiwa kwenye mstari, fahamu ya kuwa hata wale rafiki zako wa karibu wataanza kuona uko mbali, wataanza kuona uko mbali. Kule Kanyosha kwetu kuna mtu, acha nimtaje jina, hapendagi kupinda, Muhammad Kabura. Unamwona ule jamaa? Yaani ukisema kitu kama umepinda, yana sitaki hapo hapo. Nikamwambia unajua utakufaga huko mwenyewe, lakini endelea. Sio jambo lepesi mtu kuishi katika hii misimamo. Nasema mtu namkatalia, wewe ulikosea. Kuna siku tulikuwa katika kundi, ilikuwa ni nini, akakatalia wenzake, wao wenyewe walikujua tunamleta huyu atutetea, akamwambia mimi sikubali mambo kama hayo, siwezi mlifanya kosa, mligawia nini pesa za watu? Ilikuwa pesa za umma walikuwa wanazigawagawa, mligawia nini? Akijikatalia. Ni wachache katika umma, wachache katika umma, watu ambao wamenyooka ni wachache. Na ukinyooka tu matatizo lazima upate, uvae matatizo mengi, madama utakuwa katika haki. Fala yanharif anil haq, usitoki katika haki hata kama utabaki mmoja. Abu Bakr Siddiq lama ala ilayhi al-amru, wakati anapata ukhalifa, anachukua ukhalifa, watu wote walianza kumbadilikia, wenye kukataa kutoa zaka, wenye kukataa, mambo yakawa mambo. Alilala iko analia, anaomba rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaitana, Mwenyezi Mungu usipotoshi nafsi zetu baada ya kuwa umetusiongoza. Umar ibn Khattab akaandaa jeshi kubwa, anakwenda kupiga wanaokataa kutoa zaka. Umar akamwambia kuko unapiga Waislamu? Akasema hakuna tofauti ya mtu alikataa kutoa zaka na mtu alikataa kuswali, wote ni sawa sawa, wote ni sawa sawa.
Wakikataa kutoa zaka sio laisu bimuslimin, sio Waislamu. Qala ta'ala fa in tabu wa aqamu salata wa atau zakata fa ikhwanukum fi din. Mkitubia, mkitoa zaka, mkisimamisha sala na mkitoa zaka, nyie ndugu zenu katika dini. Ndio maana mtu jana, kuna hizi siku kuna mtu alikufa, nikamwambia tunaenda kumsalia limadha? Kwani tuende tumsalie? Twende, unaona? Nikamwambia la, abada, mimi siwezi kwenda kumsalia yule mtu. Maka anaswali. Tulikuwa tunasali hapa, anapita pita, ilikuwa anapita pita, tufanyaje? Mimi siwezi kwenda kumsalia. Wakaniambia unakataa kumsalia? Alitoka katika dini. Nikamwambia kaifa la? Hakuwa Muislamu. Qala ta'ala fa in tabu wa qamu salata wa atau zakata fa ikhwanukum fi din. Wakitubia kisha wakasimamisha swala na wakatoa zaka, ndio ndugu zenu katika nini? Katika dini. Kam wa kam, wangapi na wangapi mnawasaliaga na ilhali hawawagi? Hawagi wanafanya wanaswali kwa sababu ya undugu, ujirani, kwa sababu ni mtu alikuwa na nafasi au hata ukabila. Kwani watu kama waswali hao wako katika jambo lingine, wako mbali kabisa na haki. Fala yansarifu anil haqi, usibili, yani usitoki katika haki, bali ubaki katika haki. Watasbal yasbir ala ma asabahu, na usubiri kitakacho kutokea. Usidhani kuwa ukisema haki ndio yamekwisha. Ukisema haki lazima yatakurudia. Na haki sio lazima uwe tu Muislamu, hata makafiri kuna wakati wanasema haki na inawarudia. Na inafanya nini? Inawarudia. Tizamia waliosema haki wakanyooka katika dunia, hapa hapa duniani waliondoshwa. Katika dini wao ndo kabisa lazima wafanye nini? Bani Israili walikuwa wanaua zaidi ya 40. Fariqan kadhabtum wa fariqan taqtulun. Tizameni, ndio ilikuwa kauli. Mtume ni mtume, tunaua, wanaua. Walimua nasharu Zakaria bil mishar, wali mchana Zakaria kwa msumeno. Hamu yaktula almasih, walitaka kumuua Yesu, mnajua wenyewe. Walitaka kumuua Mtume Muhammad. Yani wao kazi yao ilikuwa ni kuua. Kwa nini yuktalun? Mnajua kwa nini yuktalun? Ataktuluna rajulan yaqula rabbi Allah. Mnataka kumuua mtu anataka amesema rabbi Allah. Yani ukiwa tu katika haki lazima kitu kama hichi kusika. Sasa matokeo, mtunzi wa kitabu anasema tasbiru wa illa fa innahu sayakunu hadafan lilmughridin, kwa sababu watakuwa ni lengo la mughridin. Mughridin watu wapotovu, watu wabaya. Watu wapotovu, watu wabaya wanaitwa mughridin. Waduwat su, na walinganiaji wabaya. Na hapa kwetu wako Waislamu, hadhari hadhari, tahadharini tahadharini. Sio kila anayekusialisha ni Muislamu, wengi ni washirikina. Nasema ili neno, wasatadhkuruna ma aqulu lakum wa ufawidu amri ila Allah. Wallahi, na hichi ndio kinaumiza. Washirikina wengi wako kwenye mimbar, washirikina wengi wako kwenye mimbar na wanawasalisha Waislamu. Kaifa dhaka? Tena mtu yabki, anaweza akalia kwenye mimbar wa huwa mushrik. Zamani walikuwa wanajificha ficha hivi, haiwezekani hivi, wako wazi, wanawadanganya watu, rukia za uongo. Ni nushra, ni ushiriki. Hakuna kitu, haiwezekani mtu wachukue watu waweke kwenye vioo hivi, vitu vimetoka wapi? Manzalallahu biha min sultan. Waulizeni waliowapitia hawa ambao wako kwenye mimbar, ulizeni mmoja baada ya mwingine, ulizeni mmoja baada ya mwingine. Wallahi, Qasim kijana mmoja yuko Kanyosha, aliniambia binamu yake yuko South Africa, ni mwanamke, alipita kwa mtu ambaye yuko kwenye mimbar, wallahi anayesema wataqtauna ya shabab, mwambie. Nasema huyo binti walimvua nguo zote, anakuambia kunizini, lakini alivua nguo zote akanisimamisha kwenye kio. Na huyu huyu yusalli bil muslimin, yuko anawasalisha watu. Wafikiria, billahi alaikum, hizi sala zinafika kweli? La in ashrakta la yahbatanna amaluk, ukifanya ushirikina jambo lako, mambo yote, ibada zote Mwenyezi Mungu anaziondosha. Nataka nimekwambia na mtu mwenyewe, binamu yangu ndo aliniambia, alinivua nguo akaniweka kwenye kio. Tizama mambo, uchungu wa kishenzi, eti hizi ni ruqya. Wallahi hadhi nushra, nasema hii ni nushra muharrama, moja kwa moja. Watu wanafikiria wanawaibia watu kwa njia ambazo sizo, lakini ukiwagusa sasa, wewe wagusi usikie, wagusi usikie, wazungumze usikie. Wana lugha yao moja wanatumia kwa sasa, kila mtu ana yake. Unasikia? Kila mtu ana yake, kila mtu ni husda. Husda aina alhasad, Husda iko wapi? Wana mambo ambayo wanayofanya ukisikia wewe utahisi kuwa ni Kiarabu. Sio Kiarabu, ni mafatia wako wanatafuta yale ambayo wanasemaga kutaka kutumika na majini. Kuna maneno ambayo unayaanza yanapatikana katika kitabu Mafatihul Faraj, karatasi ya 32. Hichi kitabu ni cha washirikina, kimewezekana Egypte. Ninacho hichi kitabu, na siku nilianza kuzungumza hivi walisema yale kijua aje kama afanye. Mnaona matatizo? Yaani kila siku na wao wana akili, msizani kuwa wamelala, na wao wana akili. Ukizungumza na wao wanategeza, wanatuma. Sasa kama iko nacho anakifanyia nini? Mnaona vizuri, ni kitabu kibaya, kichafu sana. Kinaweza kikakupeleka mpaka kwenye majini moja kwa moja. Wana maneno ambayo wanaanzia kafaka rabbuka kam yakfika wakifuhu kifkafika kakakami min thallamun kalaki takiru karran kakarri lkarri fi kabidi tahkimu shakshakatan ala kawkabi lfalaki faqalqaltu bilhammi alladhi qalqala alhasha qalaqilu yisin kulluhunna qalaqilu. Yako maneno mengi pale. Unatumika na nini? Talasim. Unaenda kutumika na majini. We kama hujui, ukisikia maneno utasikia ni Kiarabu, au kama ukisoma Qur'an utajua ni aya wako wanazitumia. La tadri shay'an. Kuna haja ya kufata vikao, kwa sababu ule ushirikina na uchawi wa zamani, wale ambao mlikuwa mnajua ni wazee, hivi wako kwenye mimbar, hivi wako hapa. Sasa mtazame, mtaswalisha na nani? Tena wana watetezi wengi. Hii ndio inaumiza sasa. Ukiwagusi tu nasikia ni husda. Haya, ukiwagusi tu wana wao wanakutafutia jambo, sidhani kama na wao wanalala, sio wadogo. Juzi kuna imamu mmoja nimuuliza, nimesikia wewe umezungumza kitu fulani kuhusu mimi, au unaona kwa kweli? Mimi naona tu sio kweli. Nikamwambia bado nilizungumza, niambie ni nani? Unaona, hivi ndivyo walivyo. Wana mikakati na wana vijana wanawapanga, utafanya hichi, utafanya hichi, utafanya hichi. Washirikina wako kwenye mipaka. Kwa hiyo kile ambacho kinahitajika sasa, tasbira ala ma asabak, lazima asabahu, lazima usubiri kwa kile ambacho kilichokusibu. Wa utakuwa ni lengo la mughridin, watu wabaya na duatu su ni walinganiaji wachafu. Walinganiaji wachafu, unawalingania watu kwenye upotofu. Waduatu dalal, na walinganiaji wa upotovu. Kuna walinganiaji wabaya wamekani kulingania mabaya, na kuna walinganiaji wa dalal, wapotovu. Wapotovu, mmeshasikia walinganiaji wapotofu. Mwenyezi Mungu amesema katika kitabu chake, wasabiquna alawwaluna min almuhajirin wal ansar walladhina tabauhum biihsanin radiyallahu anhum wa radu anhu, wale masahaba waliotangulia, masahaba wa Maka na masahaba wa Madina, na kundi la tatu ambalo litawafuata hao, hao ndio ambao wameridhiwa na Allah na wao wakamridhia Allah subhanahu wa ta'ala. Mwenyezi Mungu katika aya nyingine, dhakara almuhajirin wal ansar fi surati al-Hashr walladhina ja'u min ba'dihim yaquluna rabbana, wale ambao walikuja baada yao walikuwa wanaomba dua wakisema rabbana, Mwenyezi Mungu mlezi wetu, ighfir lana, tusamee, wali ikhwanina alladhina sabaquna bil iman, na ndugu zetu waliotutangulia kwa imani, kwenye imani, wala taj'al fi qulubina ghillan lilladhina amanu, na usijali katika roho zetu ghil. Ghil ni chuki, lilladhina amanu, kuwachukia walioamini. Huwezi ukamchukia aliyoamini, chuki ni wapotevu tu, aliyoamini usimchukie. Rabbana innaka raufur rahim, Mwenyezi Mungu wewe ndio mpole mwenye huruma. Hayo falmutaakhiru yaktadi bilmutaqaddim, aliyochelewa anamfuataga aliyotangulia. Sisi tunaofuata walio tutangulia. Min ahli alhaqi, katika watu wa nini? Wa haqi, wa ahli alkhairi, na watu wa khair. Walau kana bainahu wa bainahum zamanun tawil, japo baina ya hao watu wawili kuna muda mrefu. Yalzamu makanu alayhi, inalazimika kwa yale ambayo walikuwa nayo. Mahma kallafahu dhalika fahuwa yasbir, unalazimika kulazimiana na yale ambayo walikuwa nayo waliotangulia, hata kama itakukosi mengi, vitu vingi sana, lazima ufanye na usubiri kwa hayo, lazima usubiri. Uislamu kwenda peponi sio lele mama, lazima tusubiri na tutafute njia itatufikisha peponi. Wa innaka latahdi ila siratin mustaqim. Mwenyezi Mungu alimwambia Mtume, wewe unalingania watu kwenye njia iliyonyooka.
Kinyume chake kuna watu wanalingania aimatun yaduuna ila nar, maimamu wanapeleka watu motoni. Mungu ndo kasema kuna maimamu wanapeleka watu motoni. Mnasikia vizuri? Kuna maimamu kazi yao ni kupeleka watu motoni. Sasa ni wewe kukaa na uchanganye na zako, huyu ananipeleka wapi? Huyu ananipeleka wapi? Ananipeleka kwenye haki au kwenye nini? Kwenye batili. Kwa sababu nyakati hizi lazima akili yako ifanye kazi, itazame dalili zinasema vipi, kitabu chako kitabu cha dini yako kinasema vipi, maneno ya mtume yanasema vipi, maswahaba wa mtume wako vipi, na sheria inazungumza vipi. Hayo ndiyo ambayo tumelazimika sisi kuyafuata. Tunalazimika kufuata vitu vine ambavyo Qur'ani ilivizungumza wazi kabisa. Qur'ani hiyo hiyo inasema mfuate Qur'an, kwa sababu kama mkufuata Qur'an matokeo walau lan thabbatnaka laqad kitta tarkanu ilayhim shay'an qalila, kama nisingeteremsha hii Qur'ani na kuhakikishia ungeweza kumili kwao. Yani Qur'ani ndio ilimwekaga mtume nafasi sahihi kwenye njia sahihi. Sawa? Hii Qur'ani wattabi ma yuha ilaika, kisha ulazimika kufata mtume. Qul in kuntum tuhibbuna Allaha fattabi'uni, waambie kama wanampenda Muhammad, kama wananipenda mimi Mola wao, wakufuate wewe Muhammad. Kama wananipenda mimi, si ndo niliwaumba yeye? Waambie kama wananipenda mimi wakufuate wewe. La tatu, lazima tufate maswahaba. Ndio hii aya ambayo Mwenyezi Mungu amesema walladhina tabauhum biihsan, na wale ambao watafata maswahaba kwa wema, Mwenyezi Mungu anasema anawaridhia. Kufuata maswahaba Mwenyezi Mungu anakuridhia. Wa mwisho kabisa ni salafu na salih katika kuruni almufaddala, Mwenyezi Mungu alisema na wao muwafuate katika karne zilizofanya nini, zilizokuwa nzuri, quruni almufaddala. Kuna karne zilizo, yani karne ni miaka mingapi? Miaka 100. Yani wale watu wa miaka 100, wale watu wale waliokuwa chini ya sheria ya Mwenyezi Mungu, wale watu ni bora, wakifanya kitu fateni. Ili nimalize, kuna mtu anaitwa Umar ibn Abdul Aziz. Kuna aya kila siku kwenye mimbar tunaisoma, inna Allaha ya'muru bil adli wal ihsani wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkar yaidhukum la'allakum tadhakkarun. Makka wanaisoma, Madina wanaisoma, kila misikiti siku ya Ijumaa, julluha, yani mingi katika hiyo misikiti hiyo aya inasomwa. Kwa nini inasomwa hapo? Ushahidi uko wapi? Mmenielewa vizuri? Mtume hakuwahi kuisoma na maswahaba hawakuwahi kuisoma, lakini kuna mmoja aliisomaga. Umar ibn Abdul Aziz alipata utawala mwaka 99 akafa mwaka wa 101. Aliwahukumu Waislamu miaka mingapi? Miwili tu. Umar ibn Abdul Aziz alikuta utawala wao unaitwa Bani Umayya, ulianza mwaka wa 40 ukaisha mwaka wa 132, ndio uliisha huyo utawala unaitwa Bani Umayya. Alikuta wako wanamlani Ali kwenye mimbar. Ule wakati mtu anatoa khutba akitaka kumaliza lazima aseme hili neno, Allahumma laana aliyan, Mwenyezi Mungu mlani Ali. Mnasikia vizuri? Ndio alikuta wako wanamlani kama kawaida, jinsi akamwambia toweni hayo maneno kumlani sahaba wa Mtume, kumlani kaka mdogo wake na Mtume, kumlani mkwe wa Mtume, acheni hayo maneno. Badala ya kusema hayo maneno, semeni, someni hii aya iko katika sura An-Nahl. Semeni hii aya, inna Allaha ya'muru bil adli wal ihsan wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkar. Mnasikia huyu anayesema. Lakini kumbukeni Mtume alisema watu bora ni karne yake na karne ya baada yake ya kufata. Yumo katika wale watu bora. Inajuzu kufata yale ambayo waliyazungumza. Tizameni, akatoa ile laana akaweka ile aya. Alivyoweka ile aya, Mungu akampa kabuli. Yani ndo mtu pekee watu wote walimtakaga na walimpenda. Kwa nini? Alileta haki. Haki tu. Hata mashia, hakuna jina wanachukia mashia isipokuwa kama jina la Umar. Jina wanachukia Umar tu. Yani hilo jina wanalichukia kweli kweli. Lakini wakifika kwa Umar ibn Abdul Aziz, kimya kimya. Umar ibn Abdul Aziz Kimya. Kuthairu Azza ni mshia, msomi wa kishia. Wakati alimtizama ili tokeo gisi alilileta, ndo mtu pekee ana jina hili alisifiwa na mashia. Sikiliza maneno. Kwa nini? Haki fakat. Unajua upate kusifiwa na adui yako sio kawaida. Walhaqu ma shahidatu al-a'da'u, haki bora ni adui yako kuja kushahidia, bwana, huyu jamaa ananishinda hata kama ni adui yangu, hii ni haki. Waislamu alisema maneno mpaka hivi yukhalladu fi tarikh, historia imeyaweka katika kila kitabu. Adui wa Uislamu anamsifu kiongozi wa Waislamu. Anamsifu vipi? Anasema walita falam tashtum aliyan walam tukhif bariyan walam tasma maqalata mujrimi fama baina sharqi al-ardi wal-gharbi kulliha munadin yunadi min fasihin wa ajami yaqulu amira al-mu'minina zalamtani bi akhdhi lidinarin wala akhdhi dirhami falau yastati'u al-muslimuna laqassamu laka ash-shatra min a'marihim ghayra nudami. Maneno mazuri sana. Anasema umepata utawala ulita, falam tashtum aliyan, haukumtukana Ali, walam tukhif bariyan, wala haukumturulize mtu yoyote, walam tasma maqalata mujrimi, wala haukusikia maneno ya wafanya maovu. Anasema wafanya maovu si ahlu sunna, ndio sisi ya wafanya maovu. Anasema fama baina sharqi al-ardi wal gharbi kulliha, mashariki na magharibi, hakuna hata siku moja tulishamsikia mtu anasema, yakulu, anasema amira almu'minin, kiongozi wa waumini, dhalamtani, umenidhulumu, biakhdhi lidinarin wala akhdhi dirhami, kwa kuwa umechukua dirham au ni pesa hizo, umechukua pesa zangu. Kisha akamaliza maneno akasema, falau yastatiu almuslimuna laqassamu lakashatra min amarihim ghaira nudami, Waislamu wangelikuwa na uwezo, kila mmoja wao angekupa mwaka wake umoja umoja. Yani wewe unatoa mwaka umoja katika umri wako, na mimi na wewe na wewe na wewe, kila Muislamu duniani anakupa mwaka umoja ili usifanye nini? Usifagi. Na wasingejutia kwa kile ambacho wamefanya. Nini hapa anazungumza? Anamzungumzia Umar ibn Abdul. Mungu anamsemesha adui kwa sababu ya moja katika kuruni almufaddala ameleta haki. Inna Allaha ya'muru bil adli wal ihsan wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkar ya'idhukum la'allakum tadhakkarun. Haya ndio maneno tunamalizia katika siku ya Ijumaa mara nyingi sana aliyaleta Umar ibn Abdul Aziz. Naktafi bihadha wa nujibu ala asilatikum insha Allah. Tutashike na hayo na tujibu kama kuna maswali dakika 5 na nsarifu rashidin insha Allah. Hal min su'al?